Okay, tunaendelea. Ni kwamba nilikuwa nimezungumzia new share. Nilikuwa nimezungumzia what is BTMM. BTMM ni kitu gani?
Na MM.
Yes, nilikuwa nimezungumzia BTMM ni kitu gani. Nitumie black. BTMM ni kitu gani? Ambayo nikasema BTMM hii tunaita beat the market maker. Ndio kirefu cha BTMM. Tunaposema beat market maker ni namna gani ya kuwapiga beat market maker. Nadhani hilo limejieleza kabisa, market maker.
Yeah.
Lakini vile vile nikazungumzia MM zikiwa MM tatu, kirefu chake ni market maker method. Hii ni the same strategy, ila kuna mtu mwingine anaweza akaita BTMM, kuna mtu mwingine pia anaweza akaita market maker method. Method. Kwa maana hiyo sasa strategy yetu inaitwa BTMM au unaweza ukaita MM, na hii founder yake alikuwa anaitwa Steve Maulo, na watu wengi wamejua kupitia Steve Maulo ambaye amekuja ameelezea nini maana ya market maker na wanafanyaje na namna gani ya kwenda nao sawa au namna gani ya kuwapiga hao beat market maker. Nilikuwa nimezungumza kwamba katika market kuna vitu viwili tu, kuna buy and sell. Katika hii buy and sell we always tunatafuta faida katika buy and sell. Sasa katika market kuna participant wa aina mbili. Katika hao participant wa kwanza ni sisi hapa retail traders. Naposema retail traders ni traders wenye mitaji midogo midogo au traders wadogo kama sisi ambao tuko kwenye makundi. Hatuna mitaji zaidi ya dola milioni 1, dola 100,000, hatujafika huko. Bado sisi ni traders wadogo. Vile vile kuna hawa big traders. Katika hawa big traders ndio tunakuta kuna market maker wenyewe au kwa jina lingine tunawaitaga dealers. Unaweza pia ukawaita market maker, market maker. Katika hawa dealers and market maker ni makundi gani ambayo yapo humu ndani? Dealers na market maker katika makundi yao yamegawanyika. Kuna wale ambao ni mabenki, makampuni makubwa ambayo yana trade forex, lakini vile vile kuna institution mbalimbali ambazo zina mitaji mikubwa au zina fund kubwa kuweza kurun katika soko la forex. Retail traders ni sisi ambao tuna mitaji midogo midogo. Kwa hiyo sasa katika market kuna ushindani wa hawa watu wawili. Kuna hawa wenye mitaji mikubwa, vile vile kuna wenye mitaji midogo ambao ndio sisi. Lakini ukiangalia wenye mitaji midogo ni wengi zaidi kuliko wenye mitaji mikubwa. Kwa maana hiyo nazungumzia sisi retail traders ni wengi zaidi sokoni kuliko market makers. Hivyo basi unapoona kwa lugha nyepesi, unapoona little traders wame lose money, bila shaka market maker watakuwa wame win. Au utakapoona little wame win, basi bila shaka dealers wamefanya nini? Wame lose. Kwa hiyo ipo hivyo katika market. Huwa tuna trade against wao au wao wana trade against sisi. Kwa wanatarajia sisi tu lose ili wao watengeneze pesa. Vile vile wanasababisha sisi to lose ili wao wafanye nini? Watengeneze pesa. Lakini in case wewe kama retail traders utakuwa umewin, it means kwamba umewashinda wao. Hicho ndio kitu ambacho kipo katika market. Kwa always tunasoma market maker au BTMM, na lengo la kusoma BTMM ni kujua namna gani ya kuwawin dealers au ya kuwawin market maker. So before hatujaendelea kuwajua kiundani zaidi market maker wanafanya nini, ningependa kuelezea leo tools zao ambazo wanatumia katika market. Wana tools mbalimbali ambayo ni kama hiyo tutaiona hapo kwenye BTMM template. Kwa hiyo leo topic yetu kubwa itakuwa ni kujifunza hii BTMM template ina vitu gani, BTMM template ina vitu gani ndani yake. Kwa sababu hatuwezi tukajifunza full course bila kujua hiki ni kitu gani na kinatumika kufanya nini, hiki ni kitu gani na kinatumika kufanya nini. Kwa hiyo ili tuweze kujipa uwepesi kuendelea huko mbele, tutakwenda kujifunza vile vitu ambavyo vipo katika chati yetu au uwanja wetu una nini ili tuweze kuutumia vizuri.
Uwanja wetu ni chart. Unaiona chart yangu vizuri hapo? Hello?
Bado.
Ah, okay.
Bado.
Hapo unaiona?
Yeah.
Okay. Kwa hii hapo ndo chart ya market maker ambavyo inaonekana kwa sisi ambao tuna trade BTMM. Ina vitu vingi sana hapo, kwa kwenda kuelezea kimoja baada ya kingine. Na kiujumla hiyo tunaitaga BTMM template. Mtu ambaye anatumia BTMM au anatumia market maker inafaa awe nayo na itamrahisishia zaidi kufanya kazi au kuweza kutrade katika BTMM strategy. Okay. Sijui una take note hapo, ingekuwa ni rahisi zaidi wewe kuelewa ni kitu gani nachozungumzia na kina kazi gani.
Okay, ngoja nichukue kalamu na karatasi hapa.
Okay, ingefaa zaidi.
Tayari.
Okay. Tunapoiangalia hii BTMM template, tunakuja tunaona kuna vitu vingi sana, kuna hizi rangi rangi kibao. Lakini kitu cha kwanza ambacho tunakiona katika hii BTMM template ni hizi rangi za blue na ambazo zinaonekana kwa wingi zaidi, au unaweza nikasema zinaonekana kwa ukubwa zaidi. Hizi rangi rangi huwa tunaziita color coded session. Unatakiwa note hicho kitu. Zinaitwa color coded session. Kazi yake kubwa ni kunote Color coded session.
Color?
Zinaitwa color coded session. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tutakiona katika BTMM template. Kinaitwa color coded session. Kazi yake hizi rangi, nadhani unaona hapa kuna rangi ya blue, kuna rangi nyekundu. Kazi yake hizi rangi ni kutenganisha zile session. Na napenda kukujuza kwamba katika BTMM huwa tunatumia session tatu tu. Tunazingatia session ngapi? Tatu. Unatakiwa uzinote. Session ya kwanza huwa tunazingatia.
Sorry, hebu rudia.
Hello?
Naam.
Yes. Hizi rangi ambazo tunaziona katika chati yetu hapa.
Rudia kidogo.
Hizi rangi ambazo tunaziona kwenye chati yetu hapa huwa tunaziita color coded session.
Ndio.
Sawa? Huwa tunaziita color coded session kwa sababu zenyewe huwa zina indicate kwamba session fulani inawakilishwa na rangi fulani and session fulani inawakilishwa na rangi fulani.
Ndio.
Nadhani tunaona tuna rangi ya blue hapa, vile vile tuna rangi nyekundu na ambazo zimetawala kwa wingi.
Ndio.
Okay. Na nimekwambia huwa zinawakilisha session tofauti tofauti kutokana na zile session ambazo tunazitrade. Ukizingatia katika forex market tuna session zaidi ya 4, si ndivyo? Ziko karibu 5. Lakini ukiangalia kwenye market maker wametuwekea rangi mbili tu ambayo ni ya blue na nyekundu. Kwa nini wametuwekea rangi mbili? Ni kwa sababu tuna deal na session chache. Tuna deal na session ya kwanza ambayo ni Asian session. Unaweza ukaiandika. Vile vile tuna deal na London session ambayo ni ya pili, na ya tatu huwa tuna deal na New York session.
Asian ya kwanza, ya pili.
Asian session ya kwanza, ya pili tuna deal na London session, na ya mwisho huwa tuna deal na New York session. Sawa sawa. Asian session yenyewe huwa inaanza saa 6 kamili usiku according to market maker method.
Ndio.
Lakini pia ukija ukiangalia kwenye chart yetu hapa kuna hii mistari ambayo imesimama, dotted line hizi ambazo zimesimama. Umeziona hizi?
Ndio.
Nazungumzia hizi. Umeona hizi lines hizi ambazo zimesimama na zikoleza na rangi nyekundu hapo.
Yeah. Ndio.
Hizo lines huwa tunaziita daily period separator.
Yeah.
Umenipata vizuri? Kwa kutoka line moja kwenda line nyingine, hiyo ni movement ya siku nzima inakuwa imeonyeshwa hapo.
Okay.
Umenipata vizuri kazi yake?
Ndio.
Okay, hizi huwa tunaziita period separator. Ukitumia time frame ndogo kuanzia 1 hour kushuka chini huwa zinatenganisha siku nzima, yani I mean 24 hours kutoka line moja kwenda line nyingine. Lakini ukitumia time frame kama 4 hours huwa zinatenganisha one week, yani kutoka line moja kwenda line nyingine, ile movement ya pale katikati inakuwa ni movement ya wiki nzima. Lakini katika time frame kuanzia 1 hour kushuka chini inakuwa ni movement ya siku nzima. Kwa maana hiyo sasa, kutoka hapa, kutoka kwenye line moja kwenda kwenye line nyingine, movement iliyopo hapo ni movement ya siku nzima.
Nzima.
Umenipata vizuri?
Yeah.
Okay. Nazungumzia movement ya kutoka sehemu moja, kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine, huwa ni movement ya siku nzima. Kwa maana hiyo unaweza ukakuta Jumatatu, Jumanne ukawa unaona kabisa movement ya Jumatatu ilikuwaje, Jumanne ilikuwaje, Jumatano ilikuwaje, Alhamisi ilikuwaje, mpaka Ijumaa movement ilikuwaje, kwa sababu kuna hizi period separator. Sawa sawa. Kitu cha kuzingatia nimekwambia kwenye time frame kuanzia 1 hour kushuka chini ndio inatuonyesha daily. Lakini ikiwa kuanzia 4 hours inatuonyesha weekly. Sawa sawa. Hello? Hello? Unanisikia? Hello?
Naam.
Naona mtandao ulikuwa umekata tena. Okay. Nimekwambia kwenye time frame kuanzia 1 hour kushuka chini, hii mistari ambayo inaitwa daily separator huwa inatenganisha siku mpaka siku. Lakini kwenye time frame kuanzia 4 hours huwa inatenganisha weekly. Sawa sawa, kwa kutoka kwenye mstari mmoja kwenda mstari mwingine huwa ni weekly movement. Lakini kwenye 1 hour kushuka chini, time frame ya 1 hour kushuka chini huwa inakuwa ni daily movement. Kwa maana hiyo sasa, lengo la kuzungumzia hicho na kutuwekea hizi daily separator ni kuanza kuona pale ambako Asian session inaanzia. Time frame ambayo tunatumia hapa ni 15 minutes. Ndio maana tunaweza tukaona kila kitu. Kwa maana hiyo sasa, hii blue color ya kwanza nadhani tunaiona hapa. Hii huwa inawakilisha Asian session inapoanza mpaka inapoisha. Umenipata hapa? Hii blue color hii.
Ndio.
Hii blue color huwa inawakilisha Asian session inapoanzia mpaka inapoisha.
Ndio.
Kwa maana hiyo inaanza saa 6 usiku, saa 6 kamili usiku kama unavyoona hapa muda wetu ulivyoonyeshwa hapa chini, saa 6 kamili usiku mpaka pale asubuhi inapokuja kuisha, inaonyesha ni muda gani hapa. Sawa.
Yeah.
Mpaka saa 2 kamili asubuhi Asian session inakuwa imekwisha. Hilo ndo box la kwanza. Ninapozungumzia color coded session, box la kwanza lenyewe linakuwa lina indicate Asian session. Lakini movement ambayo inafuata huwa yenyewe ni movement ya London session. Nadhani unaiona hapo. Yenyewe inakuwa haijapambwa na rangi. Kwa maana hiyo yenyewe inakuwa iko plain, ndio movement ambayo inakuwa imefanyika mchana. Hii ni movement ya London session. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Yes. Lakini pale ambako rangi nyekundu inaanzia hapa, mara nyingi inakuwaga ni saa 11 kamili. Pale rangi nyekundu inapoanzia saa 10:30 mpaka saa 11 kamili huwa ina indicate New York session. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Msanii umenipata hapo? Kwa hiyo tuna session tatu ambazo tunaziangalia. Session ya kwanza ambayo ni hii hapa. Umeiona? Hii
Kwa London yenyewe ina rangi.
haina rangi. Hii ni session ya kwanza.
Ndio.
Hii ni session ya kwanza na hii ni session ya pili, na tunakuja kumalizia session ya tatu, ambapo session ya kwanza huwa inawakilishwa na rangi ya blue ambayo ni Asian session kutoka saa 6 usiku mpaka saa 2 asubuhi.
Tatu.
Saa 2 asubuhi mpaka saa 10 Na nusu au mpaka saa 11, sometime majira yanabadilika badilika mpaka saa 11 kamili. Sawa sawa, huwa inakuwa ni nini?
Ndio.
Ni London session. Then kutoka saa 11 kamili na kuendelea huwa ni New York session. Kwa hiyo tuna session hizo tatu tu ambazo tunaziangalia. Tuko wote?
Ndio.
Yes.
Yeah.
Kwa rangi ya blue natakiwa unote kwamba inawakilisha Asian session. Rangi nyekundu huwa inawakilisha New York session, na sehemu ambayo haina rangi huwa inawakilisha London session. Na mara nyingi tuna trade kuanzia London session kwenda kwenye New York session. Sehemu namba moja, kitu cha kuzingatia huwa hatupa trade kwa sababu ni Asian session mara nyingi inafanyika usiku kwa muda wetu wa nini? Wa Tanzania hapa, au naweza nikasema kwa muda wetu wa East Africa huwa inafanyika usiku, na mara nyingi usiku market inakuwa haina movement.
Ndio.
Okay. Kwa kitu cha pili ambacho tutakwenda kuzungumzia hizi moving averages. Naposema moving average ni hii mistari au kwa jina nyingine tunaziita MA. Sawa sawa, moving average. Ngoja kwanza nifute hapa.
Average.
Okay. Tunaposema moving average ni hizi ambazo tunaziona hapa. Tuna moving average za aina ngapi? Aina tano tu katika market maker. Na hizi kila moving average ina kazi yake. Nitakwenda kukufundisha hapo mbele zina kazi gani. Ila kitu cha kwanza nitakiwa uzijue hizi moving average zina shughuli gani hapa. Au hizi.
Okay.
Yes, turudi kwenye ubao kidogo. Tuna moving average. Na hizi moving average ziko za aina nyingi, lakini katika market maker huwa tunatumia exponential moving average. Sawa sawa.
Ndio.
Naweza nikaongezea nikaita exponential moving average, kwa sababu ndo type ya moving average ambazo tunatumia exponential moving average. Tuna moving average za aina tano tu katika nanili yetu, katika chart yetu, na hizi zimepewa namba na zina majina yake. Ya kwanza huwa ni ya tano, sawa sawa, ambayo hii ina jina lake huwa tunaita mustard, sawa sawa, inaitwa mustard, na rangi yake yenyewe huwa inakuwa ni ya njano.
Ndio.
Unipata vizuri? Rangi yake chini ni yellow.
Ndio.
Moving average ya pili inakuwa ni moving average ya 13 ambayo huwa tunaitaga ketchup. Jina lake ni nini? Ni ketchup. Sawa sawa, ambayo yenyewe inawakilishwa kwa rangi nyekundu.
Ndio.
Na moving average ya tatu huwa imepewa namba ya 50 ambayo hii huwa tunaitaga water. Sawa sawa.
Ndio.
Yenyewe ina rangi ile ya nini ile? Blue bahari tunasema. Sawa sawa.
Ndio.
Blue bahari, blue bahari kwa Kiingereza sijui tunaihitaji. Ina rangi ya blue bahari. Ocean blue sijui tunaiita.
Yeah.
Yes, ina rangi ya blue bahari, ndio maana tukaiita water. Lakini ya tatu ni moving average ya 200 ambayo yenyewe huwa tunaita mayo. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Ambayo rangi yake yenyewe ni white. Na ya nne ni moving average ya 800 ambayo huwa tunaita blueberry. Sawa? Rangi yake ni blue kabisa, ndio maana tukaita blueberry.
Ndio.
Kila moving average hapo ina kazi yake. Tumeelewana vizuri? Tutakwenda kuelezana ni namna gani zinafanya kazi na market maker wanazitumiaje katika kudrive market.
Ndio.
Tutakwenda kuelezana moja baada ya nyingine.
Hili ni somo ambalo nadhani litakuwa linafuata kuanzia kesho, na kila moja ina kazi gani. Ila hapa ningependa nikuelekeze vitu ambavyo vinaapia hapa kwenye chart, ili tunapokwenda kusoma kazi zake isiwe ngumu ukasema hiki kina kazi gani, hiki ni nini. Inakuwa ni rahisi kutambua kwamba hiki ni nini. Nakwambia tu labda kuna some pattern ambazo zinapatikana kwenye mayo, unajua mayo ni nini. Pattern ambazo zinapatikana kwenye water, unajua water ni nini. Sawa sawa. Pattern zinapatikana kwenye blueberry au entry kwenye blueberry, unajua blueberry ni kitu gani.
Okay.
Tuko wote hapo?
Ndio.
Yeah, okay. Tukiangalia hapa sasa, ukiangalia hizi moving average ni hii mistari mistari hii. Subiri niwekee, kuna kitu nibadilishe kidogo ili uone vizuri hizi moving averages. Umeziona hizi? Ukitaka uangalie ni moving average ina nanili gani, unaigusa kupitia hii nanili. Nataka nizikoleze rangi ili uzione vizuri. Umeona hii? Inakwambia kabisa ni exponential moving average ya 5, yani EMA.
Ndio. Ya tano.
Yes, umeona kuna neno hapo wamekuandikia EMA. EMA it means kwamba ni exponential moving average. Wamekuandikia ina value ya ngapi? Ya 5. Hii mara nyingi inatembea inafuata candle to candle.
Ya tano.
Nadhani umeona iko close kabisa kwenye nini? Kwenye candle.
Kwenye
Okay. Moving average ya pili ni moving average ya ngapi? Ya 13. Hii inafuata.
13.
Sawa sawa. Inakuwa inaongozana na nani?
Ndio.
Inaongozana na mustard. Hii tunaitaga ketchup.
Yellow.
Sawa sawa, nimekutajia majina yake pale. Hii tunaitaga ketchup. Lakini moving average ya tatu ni hii hapa yenye blue bahari. Umeiona?
Ndio.
Hii yenye blue bahari hapa. Ngoja nikuonyeshe sehemu ambako zinaonekana vizuri zote kwa pamoja. Yes. Hapa zinaonekana zote kwa pamoja. Hii hapa yenye blue bahari, hii umeiona? Hii ni moving average ya ngapi?
Ndio.
Ya 50. Huwa tunaitaga water.
50.
Ina kazi yake pia, nitakueleza kazi zake ni nini. Lakini pia kuna hii ambayo ni nyeupe, huwa tunaitaga nini?
Mayo.
Tunaitaga mayo. Hii ni moving average ya 200, value yake ni 200, huwa tunaitaga mayo. Lakini tuna hii ya tatu ambayo tunahitaji, tunaita blueberry. Sawa sawa.
Blueberry.
Ambayo ni moving average ya 800, na yenyewe pia ina kazi yake katika market.
Ndio.
Tutakuja tutaelekezana hapa. Kwa tayari kitu cha kwanza tumeshaangalia, tuna color coded session, hizo rangi ambazo zinawakilisha session tofauti tofauti katika market, lakini pia tuna moving average kitu cha tatu.
Period separation.
Sawa sawa, tumeangalia period separator ambazo zinatenganisha siku, kwamba hii inatenganisha siku moja kwenda siku nyingine, lakini katika time frame ya 4 hours
We
inatenganisha wiki. Tuko pamoja hapo?
yeah.
Okay. Kitu kingine, ukitoka kwenye moving average unachokuja kukiona kwa haraka haraka, kuna hii mistari ya blue ambayo tunaiona hapa. Umeiona?
Ndio.
Hizi dotted lines. Umeziona hizi dotted line ndogo ndogo?
Ndio.
Okay. Hizi huwa tunaziita blue tracer. Andika jina lake hapo. Tunaziita nini? Blue tracer. Kazi yake zenyewe huwa zina indicate au zinaonyesha, blue tracer inaitwa.
Blue tracer.
Yes, huwa tunaziita blue tracer.
Tayari.
Kazi ya blue tracer ni kuonesha yesterday high and yesterday low. Mara nyingi huwa zinaandikiwa YH and YL. Anaposema YH it means kwamba ina indicate yesterday high, yesterday price ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi kwa jana, and yesterday low price ambayo ilikuwa ni ndogo zaidi siku ya nini? Ya jana. Mfano niki scroll chart yangu kwenda mwishoni kabisa hapo, sijui nichukue pair gani ambayo itakuwa nzuri. Ngoja nichukue gold.
So tumesema I inaandika
Yesterday high inakuwa ni YH.
YH.
Yes, and yesterday low inakuwa ni YL. Hiyo kazi yake blue tracer ni kuonesha zile yesterday high and yesterday low. Yaani pale ambako market ilikuwa ina highest price ya jana na lowest price ya jana, ndio zinakuja kukuonesha leo zilikuwa wapi.
Sawa sawa.
Okay.
Kwa niangalie pair ambayo at least itakuwa inaonyesha vizuri yesterday high. Kwa maana hiyo sasa, hiyo tunaita blue tracer yenyewe inakuonyesha yesterday high and yesterday low. Kazi ya yesterday high and yesterday low ni kama kumark zile pointi ambazo market ilifanya reversal kwa siku ya jana, either ni low au high. Nadhani unaelewa.
Hai.
Ina mark zile point za reversal siku ya jana na siku ya leo, either imefanya reversal juu kuja chini au imefanya reversal chini kuja juu.
Yeah.
Ndio maana kuna zile low price.
Ndio.
Sawa sawa, kwamba ile lowest price ya siku ya jana ilikuwa wapi and the highest price ya siku ya jana ilikuwa wapi. Mfano mzuri, hii ni pair gani hapa tunaangalia? USD JPY, umeiona? Tukiangalia hapa yesterday high ya jana ilikuwa ni wapi? Ilikuwa kwenye pointi hii hapa. Umepaona hapa?
Ndio.
Hii ndio ilikuwa highest price ya jana hapa. Umepaona hapa kwenye mshale wangu
Ndio.
hapa ambako napaonyesha hapa kwenye huu mshale wangu. Hii ndio ilikuwa yesterday high ya jana. Ile blue tracer ikaja ikakaa usawa ule ule. Umenipata vizuri? Imekuja imeonyesha leo kwamba yesterday high jana ilikuwa ni wapi? Ni hapa.
Ni hapo.
Kwa nini imemark kama yesterday high hapa? Ni kwa sababu hii inaweza ikawa ni point ya reversal kwa muda mwingine, aidha ni kesho au kesho kutwa. Nadhani umeona hata ambacho kimetokea hapa leo kwamba market imeenda imetouch yesterday high, imerudi wapi?
Ndio.
Imerudi chini. Lakini pia yesterday low, unaona iko hapa. Point ya jana ambayo ilikuwa ni lowest price jana ilikuwa iko hapa.
Ndio.
Mstari wetu umenyooka, moja tuonyesha kwamba price ya jana ambayo ilikuwa lowest ilikuwa iko level hizi hapa. Ndio kazi ya blue tracer. Ndio maana nimekuandikia YL and YH. Umeziona hizo?
Ndio.
Yes, hizi ni sehemu pia ambazo mara nyingi huwa tunaangalia setup kama zinaweza zikaapia maeneo hayo. Zingatia kwamba tunaangalia time frame ya 15 minute. Unanipata vizuri?
Ndio napata.
Yeah, hiyo ndio kazi ya blue tracer. Ni hii mistari dotted ambayo ni midogo midogo, ni mistari ya blue hii. Hiyo tunaita blue tracer, kazi yake ni kuonyesha yesterday high and yesterday low. Tuko pamoja hapo? Tunahamia kitu kingine.
Ndio.
Kitu kingine huwa tunakiita ADR au tunasemaga ADR value. Sawa sawa. Naposema ADR au ADR value, nadhani unaona hapa juu kabisa hapa kuna hii namba nyekundu.
Ndio.
Unaweza ukaisoma hiyo namba hapo?
Namba nyekundu 69 pips.
69 pips, safi. Sasa hiyo ADR ni nini? Kwanza kirefu cha ADR tunaita average daily range.
Average.
Daily range. Sawa sawa, tunaita average daily range.
Ndio.
Sasa kwa nini wameweka hiyo ADR alafu wamekuandikia pips 69?
Range.
Ni kwa sababu tunaposema ADR average daily range ni kwamba pair zinatakiwa zi move. Either kuna USD JPY hapa inatakiwa i move, lakini sio kwamba i move tu inavyotaka yenyewe au market maker, kwa sababu market maker au dealers ndio ambao wana drive market, si ndivyo?
Ndio.
Lakini hawatakiwi ku move pair ili mradi tu kwamba wana move pair tu wanavyotaka wao. Huwa wamewekewa limit. Limit wamewekewa na nani? Limit wamewekewa na mabenki na benki kuu aidha au na shirika la fedha duniani kwamba hamtakiwi kumove fedha ya nchi fulani zaidi ya pips kadhaa, kwa sababu aidha inaweza mkasababisha market crash au mkasababisha thamani ya hiyo fedha kupanda zaidi au kushuka zaidi bila sababu za msingi. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wamewekewa limit ya pips kadhaa kwa siku kwa kila pair. Kila pair ina ADR yake. Naposema ADR yake ina average daily range yake. Maana unaona kuna pair zingine zina move kidogo sana, kuna zingine zina move zaidi sana. Kwa kila pair ina average daily range yake. Kama hapa tumepewa average daily range ya USD JPY, tumepewa pips ngapi? 89 kwa siku.
Ndio.
Tuko pamoja hapo? Naposema pips 80, Yeah, ni pips 69.
89.
Sorry, nimesoma vibaya nikajua 89. Lakini chini yake kuna kitu kimeandikwa ADR 3 times. Umeona?
Ndio.
Yes, hapa imeandikwa ADR 3 times. Hii nitakuja kuelezea kwa nini wameandika ADR 3 times. Na ukija ukiangalia wameandika ADR ni pips 69 kwenye hii pair ya USD JPY. Lakini kwa nini wameandika ADR mara tatu? Sasa nitakuja kuelezea ni kwa nini wameandika ADR mara tatu, lakini unachotakiwa kuelewa kwa sasa hivi ADR ina kazi gani?
Ndio.
ADR ni average daily range, ni zile pips ambazo wamewekewa kumove. Market maker wamepewa limit ya kumove kwa siku kutokana na pair husika. Kila pair ina, kama hapa hii tunaona ni 69. Tukiswitch kwenye pair nyingine, labda tukiswitch kwenye USD, kwenye GBP USD tunaona ADR yake ni pips ngapi?
101.
Yes, ADR yake ni pips 101. Lakini tukija labda tukiangalia NZ USD, ADR yake ni pips ngapi?
68.
68. Sawa sawa. Kwa kila pair ina ADR yake. Kuna average daily range ambayo pair husika imewekewa kwamba haitakiwi kuzidi movement ya pips hizi na haitakiwi kuzidi movement ya pips hizi. Lakini vile vile ukiangalia hapo kwenye chart vizuri, utajuaje kwamba imezidi au haijazidi? Ukiangalia kwenye kuna hii mstari kama ni wa njano hivi, umeona? Dotted line ya njano.
Ndio.
Umeiona? Hii hapa imeandikwa, kuna nyingine imeandikwa ADR high, lakini pia huku chini kuna nyingine imeandikwa ADR
Ndio. Low.
ADR low. Hii hapa ipo kwa ajili ya kuangalia kwamba market imehit ADR yake ya siku. Sasa hivi hizo zimekaa hapo ni kama dotted line, umeziona? Hazijaonyesha kama imehit, lakini itakapo hit hizi zinabadilika zinakuwa nyekundu na zinakuwa sio dotted tena. Mfano kama market imefunguka kutoka hapa ambako imefunguka ikaenda juu pips 68, ikienda juu pips 68, sawa sawa, ikienda juu pips ngapi? 68 kutoka ambako imefunguka. ADR hii ya chini itasogea hapa ambako imeanzia, tumeelewana vizuri? Na ile ADR ya juu itasogea pale ambako imeishia, zitakuwa zimefunga.
Ndio.
Ni kwamba market imehit tayari ADR, na hizi ADR low and ADR high zitabadilika rangi, kwamba market kwa siku hiyo imemaliza mzunguko wake. Tuko pamoja? Ngoja nitafute pair ambayo imemaliza. I think GBP JPY ilikuwa imemaliza ADR leo.
Ndio.
Nahisi kitu kama hicho. Nahisi GBP USD ilikuwa imemaliza ADR leo. USD JPY sijui ni jana, sijui ni leo, I don't remember. Wewe angalia USD CHF. Yes. USD CHF imemaliza nini? ADR. Umeona mstari ile ya ADR inabadilika inakuwa nyekundu. Umeona hapa? Hello?
Ya, naona.
Kwa maana hiyo sasa kutoka ambako imefunguka ukiangalia alikuandikia ni pips ngapi ADR? Ni pips 53, si ndivyo?
53.
Ukipima kutoka kwenye mstari mwekundu pale market ilipofungukia hapa, unaona ambako ilifungukia hadi nikifika kwenye mstari wa chini nakuta ni pips ngapi?
Ndio.
53, kama walivyo ambavyo wametaja wenyewe. Kwa ilivyo na ilipitiliza, lakini bado stili hii ikawa imebadilika, ni kwamba imepitiliza nini? Imepitiliza ADR, ndio maana ikaja ikabadilika rangi ikawa nyekundu. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa maana hiyo hawa tayari wanakuwa wamemaliza mzunguko wa siku, na hata kama wakizidi huwa hawazidi sana, huwa wanazidi kiasi kidogo sana. Nadhani umeona alizidi almost ni kama pips 10 15 chini, akarudi zake wapi? Juu.
Juu.
Kwa kazi ya ADR ni kupima ile movement ya siku nzima, kwamba anakuwa ametembea pips ngapi. In case akiwa amemaliza ile ADR yake ana print rangi nyekundu. Kama hajamaliza anakuwa ana print rangi ile dotted line ambazo zina rangi ya njano.
Njano.
Pia Euro USD imemaliza ADR. Umeona ADR yake ni pips ngapi?
Na mbili.
52. Ukihesabu kutoka ilikokuwa imefunguka jana usiku saa 6 hadi hapa juu 52 zilikuwa zimefanya nini? Zimehit. Sawa sawa. Ukihesabu kutoka kwenye mstari wa chini ambako ilikuwa imefunguka, almost 52 zilikuwa zimefanya nini?
Ndio.
Zimefika. Ndio maana ADR ikaprint nyekundu. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Okay. Hiyo ndo kazi ya ADR. Nadhani sasa hata mtu akikuuliza ADR ina kazi gani, utakuwa unaweza kumwambia ADR ina kazi gani katika market maker. Lakini pia mtu akikuuliza Blue Tracer ina kazi gani, unakuwa na uwezo wa kumwambia Blue Tracer ina kazi gani. Mtu akikuuliza color coded session zina kazi gani, unakuwa na uwezo wa kumwambia. Moving average ni kuna moving average ipi na ipi, unakuwa na uwezo wa kumwambia, si ndivyo?
Ndio.
Okay. Tumebakiza vitu viwili vya msingi sana ambavyo kitu kimoja ambacho napenda kuongea japo mimi sipendi kukitumia sana ila napenda nikuelekeze. Kuna indicator inaitwa TDI. Sawa sawa, inaitwa nini? TDI. Twende kwenye ubao kidogo. Kuna indicator inaitwa TDI.
DI.
Inaitwa nini? TDI kwa kirefu. Kwa kifupi ni TDI, lakini kwa kirefu inaitwa Traders Dynamic Index. Sawa sawa. Traders
Ndio.
Dynamic Index. Hichi ndio kirefu cha nini? Cha TDI. Kazi yake kubwa ya TDI yenyewe ni kutuonesha zile turning point, au naweza nikasema kutuonesha ambako sehemu peak inakuwa iko formed.
Yeah.
Either ni peak high au peak low. Unaposema peak ni zile turning point ambazo market imefanya kubadilisha mwelekeo. Turning point. Market imefanya mwelekeo, turning point, yani reversal point.
Turning
Either ni high or low. Naweza nikazungumzia peak. Peak au kwa mtu mwingine akasema ni turning point.
au peak.
Inaweza ikawa high or hizo peak zinaweza zikawa ziko formed ni juu au chini.
Okay.
Kama amefanya highest point akabadilisha mwelekeo kurudi chini, au akafanya kubadilisha mwelekeo kurudi wapi?
Chini.
Juu.
Juu.
Turning point. Lakini hii TDI huwa tunaangalia turning point katika time frame kubwa H4. Tunaangalia katika time frame ya nini? Ya 4 hours.
H4.
Sawa sawa. 4 hours time frame.
Ndio.
Mara nyingi tunaangalia turning point katika time frame ya 4 hours, ndipo ambako inakaa vizuri zaidi na inakuwa inatupa matokeo mazuri zaidi. Hii TDI inaonekana hivi, ndio maana hapo sijaiweka, lakini nikiiweka hapo utaiona katika nini? Katika time frame ya 4 hours. Ngoja nikuonyeshe. Sawa sawa, hapa TDI haipo, ila nikiweka chart ya 4 hours na uwezo wa kuifanyia nini? Addition. Tuko pamoja?
Ndio.
Ngoja kidogo nibadilishe chart. Kuonyesha hapa new chart window. Kwa nifanye hivi. Time frame ya 4 hours. Umeona hiyo chini huko? Sawa sawa.
Ndio.
Hiyo ndio tunaitaga TDI. Nitakuja kukuelekeza matumizi yake huko mbele kabisa. Itakuwa ni part ya mwisho. Ila utakapoiona imekaa hapa chini jua hii ni TDI. Pia hata kwenye simu unaweza ukaiweka. Imeandikwa kabisa hapa TDI. Japokuwa mimi huwa siitumii. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi huwa na trade short time. Ila kwa wale ambao wana trade sana sana long term inawafaa zaidi kutumia TDI. Tuko wote hapo?
Ndio.
Okay. Nimekwambia ina kazi gani TDI?
Inaonyesha turning point. Ama reverse area.
Yes, turning point. Yes, reversal area katika time frame kubwa ambayo ni H4.
Ndio.
Okay. Turudi kwenye nanili yetu ambayo ilikuwa inajieleza vizuri. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi huwa tunaitaga session changeover. Tunaposema session changeover ni pale ambapo tunabadili session moja kwenda session nyingine.
Nyingine.
Sasa hii session changeover, na hii ndio sehemu nzuri zaidi ambako watu wanashindwa kutambua kwamba ni muda gani mzuri wa kutrade, muda gani nikae kwenye screen, muda gani nifanye mambo mengine. Kwa sababu watu wengi wanakuwa hawajui muda gani mzuri market inatembea. Nadhani unaelewa, watu wengi wanakwama kujua muda mzuri wa kutrade. Naposema session changeover, kwa maana hiyo nitakuja kuzungumzia swala zima la timing kuanzia kesho.
Yeah.
Naposema timing ni ule muda mzuri wa wewe kutrade, muda gani mzuri ukae kwenye chati, muda gani mzuri uachane na chati. Tuko wote hapo?
Ndio.
Sasa hii session changeover tunaiangalia katika session tatu tu ambazo nilikuwa tayari nishakuzungumzia pale mwanzo. Tunaangalia katika session ngapi?
Tatu.
Tatu. Ukiachana na hii dynamic index, naweza nikafuta hapa.
Ndio.
Okay. Hii kitu ambacho tunakiita session changeover. Session changeover. Huu ndo muda mzuri wa wewe kuangalia market inafanya nini au nifanye nini katika market. Kwa ndo swala zima la timing naweza nikalizungumzia katika session changeover. Lakini katika session changeover tunazingatia session ngapi? Tatu tu, ambayo ya kwanza nilikuwa nimezungumzia, tunaangalia pale ambako inabadilika kutoka Asian kwenda London. Sawa sawa, Asian to nini?
London.
London, au kutoka London kwenda nini? New York. Tuko pamoja?
Ndio.
Hizi ndio sehemu ambazo tunaangalia sana sana session changeover, hizo sehemu mbili tu. Unatakiwa uangalie kutoka Asian kwenda London yamefanya nini ili uweze kujua London una trade kitu gani. Kwa sababu mara nyingi tuna trade London session and New York session. Hizo ndo session ambazo ziko tradable na ni rahisi na ni profitable, tofauti na session zingine. Kwa sababu ukiangalia Asian session mara nyingi huwa haifanyi movement. London session movement ndio ambayo inafanyika karibu mchana mzima. Sawa sawa. New York session ni ile movement ya jioni kuanzia around saa 10 market pia inakuwa imechanganya.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo huu ndo muda mzuri wa sisi kuangalia market kwenye session changeover. Sasa kwenye hii template yetu au katika chart yetu tutajuaje kwamba sasa hivi ni muda wa session changeover? Twende kwenye chart tukaone vitu ambavyo vinakuwa vina pia muda wa session changeover. Sawa sawa.
Okay.
Umeona hii screen yetu hapa kama ilivyo? Hello?
Naam, bado ina load. Ya, hapo tayari.
Okay, ushaiona? Okay.
Ndio.
Katika hii kitu cha kwanza nilikwambia mfano sasa. Ngoja nikuwekee uone kiurahisi. Siku inapoanza tunaanza na nini? Na Asian session, box hili la blue, umeliona?
Ndio.
Hili box la blue linawakilisha Asian session mpaka linapoisha bado ni nini? Ni Asian session. Lakini box hili linapoisha kuna kibox kingine kinakuja kinatokea hapa. Umekiona hiki kibox hiki kidogo?
Ndio.
Hiki kibox au huu muda ambao unakuwepo hapa huwa ndio muda ambao tunasema market inafanya session changeover. Kuna almost lisaa lizima kutoka saa 2 pale, saa 3 nzima kwa muda wa East Africa ni kuanzia saa 3 kamili, saa 2 kamili mpaka saa 3. Sawa sawa.
Ndio.
Kuna almost lisaa lizima la kufanya session changeover kutoka Asian kukaribisha London, almost lisaa lizima.
Changeover.
Huwa tunafanya session changeover. Market hapa inakuwa inatoka kwenye session moja kwenda kwenye session nyingine. Hiki kibox huwa ndo kina present kwamba sasa hivi ni muda wa session changeover.
Nyingine.
Session nyingine inapoanza, London inapoanza, kuna hiki kibox kinakuja kinatokea hapa ambacho kimekolea. Umekiona hiki kibox?
Ndio.
Hiki kibox kina indicate ni kwamba sasa hivi London imeanza, na mara nyingi kinatokea saa 4 kamili. Hata ukiangalia hapa imekuonyesha ni saa ngapi?
Saa 4 kamili.
Saa 4 kamili asubuhi. Kwa hapo ndo tunaona kabisa muda wa London imekuwa imeshaanza. Lakini London inapoisha kile kibox kina present tena. Umekiona?
Ndio.
Ambayo ni saa 10:30 kuelekea saa 11 mpaka saa 11 London inakuwa imefanya nini? Imeisha. Tunakaribisha New York.
Imeisha.
Lakini at the same box la New York na box la London ambao limeingiliana, linakuwa limeingiliana, tunasema market ime overlap. Kwa kuna session mbili zimefanya nini? Zimeingiliana. Umeona hizi boxes zimeingiliana?
Ndio.
Hapo huwaga tunaitaga session overlap au market overlap. Session mbili zinakuwa zimeingiliana. Kwa tunamaliza session moja tunaenda session nyingine. Ndio maana unaweza ukaona hapa kwamba tumetoka kwenye London tunaenda kwenye nini?
Nyingine.
Kwa kwenye hii template ina kuindicate kabisa muda mzuri wa wewe kutrade ni muda wa London session and New York session. Hiyo ni siku tayari unakuwa umeona London imeisha, imeingia New York, na muda wote ambao unabaki huku ni muda ambao ukimaliza kutrade New York basi it means kwamba umemaliza siku. Kitu kingine, ngoja nikuoneshe mfano mwingine mzuri. Umeona kama hapa hii ime indicate kwamba London session imeanza. Katikati hapa tulikuwa tuna session changeover hapa katikati, umepaona?
Ndio.
Baada ya London session kuanza, ikaonyesha kwamba London session imeanza na market ndipo ikafanya movement. Market imefanya movement mpaka tunapokuja kuikaribisha New York session. New York session imemaliza movement ikarudi tena kwenye nini? Kwenye consolidation. Mpaka siku ikiwa imefanya nini? Imeisha. Hivyo hivyo tena. Siku inayofuata akaanza Asian, amaliza Asian, akafanya market au session changeover tunaita, akafanya session, akakaribisha London session, London session movement ikafanyika mpaka New York session, si ndivyo?
Changeover, yeah. Ndio.
Baadaye akarudi kwenye consolidation, session changeover tena imeisha, imeingia kwenye nini? Kwenye Asian tena, siku ikawa imeisha. Kwa we always tunadili na session hizo hapo tu kuangalia zimefanya nini. Na mara nyingi session ambazo zina movement, ndio maana nikazungumzia swala la timing. Inatakiwa watu wajue timing ni muda gani mzuri wa kutrade, muda gani wasitrade, muda gani wakae kwenye screen, muda gani wasikae kwenye screen. Kwa muda mzuri wa kutrade tunaangalia ni muda mzuri kutoka London mpaka New York. Tuko pamoja?
Ndio.
Okay. Na mara nyingi ukiangalia muda ambao ni Asian session, market inakuwa haina movement. I hope una observe hiki kitu hapa. Is kwenye hizi blue mara nyingi market inakuwa haina movement. Hii ni Asian session. Lakini kukisha kucha tu asubuhi market inafanya movement kutokana na nini? London session ishaingia, vile vile inakuja kufanya movement tena kwenye New York session. Kwa hii ndio kilikuwa kipengele cha muhimu ambacho tutakuja tutaanza kuzungumzia kesho na kuangalia kwa nini wanafanya movement hivi kwenye market cycle. Tutakuja kuzungumzia kipengele ambacho ni cha kesho. Sawa sawa. Lakini pia ukiangalia kuna hizi boxes ambazo zimechorwa box.
Ndio.
Umeziona hizi box?
Ndio.
Hizi box kazi yake huwa tunaziitaga stop hunt box. Tumeelewana? Mara nyingi market ambavyo inafanya stop hunt mara nyingi inakuja kuishia kwenye hizo box, japo haina 100% na huwa usizizingatie sana, japo kazi yake ni hiyo, kuonesha pale ambako market session inafanya stop hunt. Mara nyingi huwa stop hunt inaishia humo. Lakini pia ukiangalia kwenye hizi colors, umeziona hizi color, labda hizi labda ambayo ina indicate Asian session, color nyingine ambayo ina indicate New York session. Kuna hizi wamekuandikia pips range ni 14, kwamba anakuonyesha kabisa usiku mzima kwenye Kwenye nini? Kwenye Asian session alirange pips ngapi? 14.
14.
Lakini pia kwenye New York session amerange pips ngapi?
22.
22. Hivyo hivyo mpaka na pointi zake. Siku ambayo inafuata unavyoamka asubuhi, make sure umeangalia hizi amerange pips ngapi. Ndakwenda kueleza vipengele ambavyo vinafuata kwa nini uangalie, kwa sababu sometimes kuna pips ambazo zikizidi market mchana inakuwa haifanyi movement.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wameviweka humu ni vya muhimu, ndio uangalie sana sana. Ya kuzingatia ni kwamba kwenye hii Asian session usiku alitembea pips ngapi. Unavyoamka asubuhi inakuwa isha print, inakuwa isha kuonyesha kabisa imetembea pips ngapi. Kama hapa amekuandikia 11.5, nadhani unaona ni pips ambazo ni pips chache sana, usiku hata hawatembei.
Ndio.
Hapa amekuandikia 21.
Yeah.
Tuko wote hapo?
Ndio.
Yeah. Kwa vitu kama hivyo. Nadhani kwenye template sasa hivi hapa umeona vitu vingi, nadhani kila kimoja ushajua kazi yake ni nini. Kwa tunapoanza kesho unakuwa unaelewa hiki kina kazi gani, kwa tunakitumiaje. Hiki kina kazi gani, tunakitumiaje. Tuko pamoja?
Ndio.
Okay, labda una swali kwa leo?
Hapana.
Kwa leo mimi naomba tuishie hapo kama hakuna swali.
Ndio.
Nashukuru, nadhani pia utakuwa umeshanielewa vizuri zaidi hivi vitu ambavyo tunavyo.
Yeah, nimekupata vizuri kabisa.
Okay, karibu sana.
Okay.
Naweza nikakuruhusu sasa ukapumzike. Kesho tujipange vizuri na tujue tunaanzaje kwa siku ya kesho.
Sasa waona usiku mwema.
Asante, nashukuru.